Wenyewe.
Karibu.
Mza saizi kaka.
Salama.
Kwema.
Wema kabisa. Karibu.
Asante. Mkeo nimemkuta.
Hapana, hayupo.
Kaka hajakuachia ujumbe wote.
Hapana.
Mkeo mimi namdai.
Ndio.
Maana kwa nikajua kakuachia hata ujumbe wangu, maana kila siku ninakuja, kila siku ananiambia ngoja mume wangu arudi, ngoja mume wangu arudi. Nikajua hizo taarifa unazifahamu, maana akaniambia ameshakujulisha.
Hapana, hajaniambia masuala yote, masuala ya kudaiwa hajaniambia.
Sasa mimi nafanyaje labda?
Ampigie simu.
Simu zangu hapokei, yaani hapokei simu zangu.
Au ni mambo yenu mimi sielewi.
Sasa mambo yote vipi kaka na wewe na kati kila kitu ameniambia unakijua?
Najua nini?
Ah, kaka naomba acha mambo yako. Ina maana mkeo hajakwambia kama anadaiwa?
Wewe matatizo dada.
Mimi simdai shilingi 2000 sijui shilingi ngapi, namdai hela ndefu. Naomba tuelewane basi. Uwe serious, sawa? Au mmeshapanga umemwambia aondoke pengine anajua leo nakuja. Ha? Mbona unaniangalia hivyo?
Jiheshimu wewe dada.
Sio nijiheshimu, wewe ndio ujiheshimu.
Nimekwambia mke wangu hayupo. Sasa wewe unataka kunidai mimi, si ndio hivyo?
Aise usinipandishie sawa? Usinipandishie. Basi hilo swala unalijua. Naona unanipandishia. Unalifahamu hilo swala eh?
Jamani, nyinyi ndio mkianza kupigwa mnasema oh, sijui wewe haujali wanawake, sijui haki za wanawake, sijui nini, kumbe ukorofi mnaanza wenyewe.
Mimi kaka usiongee sana. Usiongee sana. Mimi ninachotaka ni hela yangu. Yaani mimi hapa leo siondoki. Ninachotaka ni hela yangu. Basi itakuwa mkeo atakuwa ndani humo. Hem, tuingie humo ndani.
Ndani kwangu huwezi kuingia dada, sorry.
Kwa sababu gani? Mke wako atakuwepo ndani. Mbona ninakubaka vipi?
Ukinibaka humo ndani, ukinibaka, watakwenda ukinibaka. Wanawake siku hizi hamueleweki. Unaweza ukanibaka humo ndani kwa kesi, sitaki.
Mimi basi kiufupi mke wako namdai.
Ah ah.
Mkeo atakuwepo ndani kaka. Mimi nataka niingie ndani, niache. Kwa kaka.
Kwa ajabu wewe.
Kwa kaka niachie. Niachie. Naingia ndani.
Sikutibua hata fala.
Sasa nakwambia siondoki hapa.
Usiondoke.
Siondoki.
Usiondoke. Pumbavu zako.
Mume wangu, kama nilivyokuelezea hali halisi ndio iko hivyo. Yaani unavyoniona hapa nimechanganyikiwa, sijielewi. Yaani naona mazonge tu kwenye kichwa changu.
Dada, nimekulipa sio kulikimbia. Kaja pala feo kanifanyia fujo kinyoma yani.
Wewe naye ungemtia hata bakora makofi.
Ah ah. Yaani kama yaani mtu anakuja tena ndio wewe ndio umpige, si unataka chizi. Wewe fanya mchakato ulipe hela watu.
Nafanya michakato gani? Hebu niambie, ungekuwa ndo mimi. Nafanya nini labda?
Wewe si mwanamke bwana, mishemishe nyingi unajua nyinyi wanawake mna mambo yenu.
Ndio hiyo nilijiongeza kwenye vikoba. Vikoba ndo kama hivi nadaiwa mchezo na majina 12. He, unajua bei gani hapo? Kila jina moja shilingi 2000. Calculate sasa balaa lake. He. Mbona utafurahi show?
Kwa maisha haya mpaka lini by the way? Kwa sababu naona siku zinazidi kwenda maisha ndio yale yale. Hebu wewe niambie plan maisha haya ni mpaka lini?
Mume wangu, wewe mwenyewe hapo ulipo huna hata kazi. Unanielemea mimi. Wewe mwenyewe hapo ulipo kiwete.
Sasa hayo matusi.
Sio matusi nakwambia.
Hayo matusi.
Maana wewe unanenaga mimi wewe mwanamke jiongeze.
Ah, hayo matusi. Mimi sikuficha hayo matusi. Na mimi matusi waga sipendi, unanijua kabisa mambo yangu.
Aya basi.
Matusi sipendi, dharau sipendi.
Basi mume wangu, basi mume wangu aishi. Basi nishauri nifanyeje?
Ah. Wewe jiongeze bwana, wewe si una akili binadamu.
Nikijiongeza utanikubalia?
Inategemea.
Kudanga je?
Yaani wewe ndio udange.
Wewe?
Wewe matako ni.
Amna bwana mume wangu. Mimi hapa.
Yaani udangaji, hebu eleza vizuri nikuelewe.
Okay, sawa. Ngoja kwanza nishushe pumzi. Mume wangu, mimi kama unavyoniona Mwenyezi Mungu kanijalia, alhamdulillah kwa hapa alivyonijalia uzuri hivyo. Kwa hiyo nitatumia uzuri wangu ili kuweza kupata pesa. Kuna wababa kibao wananitaka, Vijana wadogo wenyewe.
Nataka nijue unafanyaje fanyaje yani. Maana mimi kuhusu masuala ya kutembea na mtu ndo sitaki.
Nadanga baba, nadanga, najiuza tupate hela ya kula humu ndani. Sio hela kitu gani wewe mtoto mdogo unavaa nepi?
Yaani mkaseksiani ndio upate hela mimi nije kula. Wewe pumbavu kweli wewe. Wewe unaomba kijinga sana wewe mwanamke. Yaani ukajiseksisha huko mkaseksiane mkafanyane fanyane manani, afu neti mimi nije nile tena nije kula matapishi. Wewe si upumbavu?
Wewe hebu sikia. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hebu ongea vitu vya maana bwana.
Basi danga wewe.
Nishakwambia matusi sipendi.
Kongo, ngoja kwanza.
Matusi sipendi.
Subiri sawa, matusi upendi. Kwa hiyo unaona kazi rahisi humu ndani mimi kila siku ndo nikulishe baba. Hivyo unavyopendeza nikuvalishe mimi. Haya maisha mimi yamenishinda sasa hivi. Aidha uchague kusuka au kunyoa. Tulale na njaa au nitoke nje ya ndoa. Kazi kwako.
Unajua wewe fala sana. Hivi unajua hilo? Yaani ndio sio unaniambia vitu gani vya maana, vitu vina akili, unakuja kuniambia masuala ya pumbavu pumbavu. Yaani kabisa mimi mwanaume mzima na ndevu zangu hizi nikae eti mke wangu kaenda kufanyana, ukaenda kuseksiana, mimi nikae na nasubiria eti nitakula
Nakwambiaje? Usinitishe. Sawa eh? Wala tusibishane hapa. Jibu ni moja, nataka kujua.
Blal kuku sitaki na haitowezekana nyambafu. Hiyo topic imekata, imeisha kabisa. Sitaki tena kusikia, umenielewa sijui?
Sikia nikwambie. Nikuulize swali, hii nyumba ni ya nani?
Haijalishi mimi ndo kidume cha familia. Sasa mimi ninawazo nataka nikupe.
Toa wazo lako. Sijui ushakuwa mwana FA siku hizi.
Maswala ni hayo kudanga. Maswala ni hayo hayo kudanga.
Maana una rap kweli yani.
Nisikilize basi, unanisikiliza unisikilize.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Maswala ni hayo hayo kudanga, lakini sasa haumdangiani kweli, yani hamfanyi.
Ila utapeli.
Watafuta tu boya. Boya boya ambao lina hela, utalidanganya linakuja nyumbani, likija nyumbani. Umeelewa sijui. Kabla hajapiga mimi naingia, nachukua vya kwangu, utakuwa ndo mchezo wetu. Lakini sio eti mfanyane kabisa, ah wewe. Bado nakupenda japokuwa hela sina. Unaonaje hapo?
Mkubwa una akili. Mungu nashukuru kulipa mume mwenye akili kama hivi.
Mdogo mdogo tafuta mtu mwenye hela zake. Akifika ndani, mimi natoa panga, bwana huyu mke wangu, sijui nini, na kama namfumania unajua zile. Piga piga piga, lete hela nachukua vya kwetu. Yeye akikimbia akiondoka, mimi hela na wewe tunakula kuku. Si unajua tena maisha yenyewe hayaeleweki. Wewe fanya hivyo, lakini masuala ya kwenda kuseksiana mimi siyataki.
Sasa mimi nilitoa tu wazo mume wangu, lakini
Ah, hilo mawazo yako akipumbavu sitakusikia, siku nyingine nitakuzingua kweli kweli.
basi ndio yale yale tu, tofauti hapo ni kugongana kweli kwa kutokugongana kweli. Yaani sijatoka kwenye nje ya wazo lako. Na akili hata mimi.
Basi tufanye hivyo, lakini masuala ya kuna nini kabisa sitaki. Yaani isiwe tu kabisa.
Haya sawa, mchana huu tunakula nini?
Wewe angalia angalia, nenda kamchekeche gengeni kachekeche chekeche huko tujue tunakula nini. Nakuaminia. Kamanda.
Ngoja kwanza, si unamjua la gengeni tabia yake.
Ah, bwana.
Anataka nishike vidole, anataka nishike.
Wewe akushike tu, cha msingi tu msiseksiane. Usijiseksishe, msifanye mkaona nini.
Kugusana.
Asma chanya zile zikigusana, si unajua mimi nakuwaga na wivu.
Wewe.
Mwanamke wangu mwenyewe na wewe mmoja tu kama roho.
Kwenda huko.
Na unanivuruga wewe mtoto wa Kipemba wewe. Ah.
Kanye. Alafu gani kutafuta hela utaki?
Mama mama mama. Yo. Wewe ni mwanamke mzuri. Ukisikia mfano halisi wa Khurraini ndio huyo. Mtoto mweupe. Ah, wallahi nafaidi mimi. I love you wife. Fanya basi mpango ni ile jamani, jela uma.
Shafika bwana.
Sasa umenichosha sana.
Mambo.
Unajua jana ulivyoniambia kwamba umekubali ile swala langu, sikuamini kabisa.
Kwa nini tena uamini sasa?
Acha tu, natumaini leo nitafurahi sana.
Yaani ni utafurahi mpaka wewe mwenyewe utashangaa.
Okay. Sasa mimi naona hapa hatuna muda wa kutupa.
Nakusikiliza.
Mimi naona tuelekee lodge.
Loji?
Eh.
Hapana. Mimi naona hiyo gharama ya loji ni bora uniongezee katika pesa yangu.
Oh.
Na kwangu kumetulia sehemu nzuri tu na salama. Tena sio hata mbali, hapo juu tutaenda.
Da. Siamini kabisa. Yaani unanipeleka nyumbani kwako?
Nakupeleka nyumbani kwangu tena unakuwa free. Sio tena ukiwa nyumbani ile unakuwa free zaidi kuliko huko. Unaweza kugongewa gongewa hodi afu mambo yakawa mengi.
Anyway. Sawa. Je, kuhusiana na swala la pesa yako ni shilingi ngapi?
Nilikwambia 400,000 tu.
400,000?
Mbona hela ndogo sana?
Nisikilize basi. Unajua hii ndio mara yetu ya kwanza kufanya dili hii. Sawa? Kwa hiyo ningeomba unishushie kidogo.
Nikushushie mi wakala ndugu yangu. Yaani mimi nikishakwambia 400,000 400,000 hiyo. Either nikufanyie mpaka 350,000. Hivyo wewe mwanaume wewe unaonekana kabisa lijali na kushinda 350,000.
Sawa.
Eh?
Mimi nimeliafiki. Lakini nategemea nipate vitu tofauti sana.
Yaani utapata vitu vizuri, vitamu, venye kushiba. Angalau usije ukamwacha mkeo. Tulia basi, mbona unaanza mapema barabarani?
Sawa.
Ah, sasa sikia kwanza.
Tusipoteze muda.
Utanitumia kwenye simu au?
Uniamini au?
Ah, naweza ni tukawa tumemaliza issue yetu then nikazama nikalala, alafu tunajua nyewe watoto wa mjini mambo mengi nyie.
Sikia basi. Ondoa shaka, ondoa tofauti yoyote. Pesa yako taslim. Nikimaliza tu na kukabidhi. Cash.
Ya kweli?
Yeah.
Aya, swala jingine. Condom tunatumia.
Mbona complain zimekuwa nyingi sasa? Kondom tena?
Ndio.
Nimekubali, lakini utadili na wewe.
Yaani kuhusiana na hilo niachie mimi, kila kitu kipo kwenye pochi. Mafuta, condom, yani kila kitu. Tunajali mafuta yetu. Unajua sasa hivi ndio tunafanya michezo ya bidubidu lakini magonjwa mengi.
Sawa. Ila na mimi na ombi langu.
Ombi gani tena na wewe?
Lakini basi tenda kukwambia kule kule nyumbani.
Sema afu ehe, nimesahau. Chengine, please. Naomba tutakapofika nyumbani usiwe kwanza na uoga. Hilo la kwanza, afu kutakuwa kuna majirani pale nje wapotezee kama hujaona. Maana ni wambea sana. Alafu tukiwa tunashughulikia ile swala letu tukiwa tunafanya, naomba uzime simu yako.
Sawa, yote yamepita. Alafu umeona hii sura hii? Hivi unavyoiona ina chembe yote ya uoga.
Ah, nakuona rijali tangia mwanzo kama nilivyokuambia, lakini nakwambia tu.
Niko comfortable, najiamini na kila kitu.
Eh?
Yani kwangu mimi ondoa shaka kabisa.
Kwa hiyo haushindi.
Hata kidogo, hata kidogo.
Kwa hiyo na mimi nitegemee bibiruko.
Ah, wewe tu, wewe tu, twenzetu.
Ah, ngoja kwanza. Maana nyie mnaongeaga sana shughuli mnakuaga hamna nyie.
Unajua mimi ni Msukuma. Ni Msukuma.
Oho!
Eh?
Haya, tena Usukumani sasa.
Wow.
Karibu.
Asante, asante, asante sana.
Pumzika hapo.
Oh yeah.
Pumzika hapo, mimi nakuja.
Unaenda wapi?
Nakuja, kuna vitu naenda kuweka sawa. Naenda kutengeneza mazingira sawa. Wewe si ulale bwana. Una haraka gani? Nyoosha miguu, be free.
Faster basi.
Sijali.
Eh?
Nakuja dakika 5 eh? Ah, no, dakika 2 tu.
Okay.
I'm coming.
Yes. Faster. Faster.
Aya.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sio kweli. Sio kweli kabisa, sio kweli. Patikani vipi?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mume wangu kaniua. Kaniua mimi naumbuka leo hapa. Mwanaume mwenyewe huyu kapaka di mkongo. Mimi jamani najionea huruma. Sasa nafanyaje? Hapatikani? Kwani itakuwa kaenda wapi huyu? Ngoja nimjaribu tena. Lakini hata nijaribu haisaidii kitu mimi jamani, nafanyaje sasa? Mume wangu lakini. Baby.
Wow.
Nisharudi.
Asante.
Yuko wapi? Yuko wapi mshenzi, yuko wapi?
Ulikuwa wapi muda wote?
Bibi yangu, simu ilizimika, sasa nikawa najitahidi kukutafuta lakini nimeshika. Yuko wapi kwanza huyo mtu?
Kashaondoka.
Kaondoka?
Ndio.
Ah, kaondokaje hapa? Ngoja. Kwa hiyo kapiga.
Kapiga. Kapiga mume wangu.
Kapiga. Kapiga.
Kapiga ndio.
Kapiga. Kapiga.